Anavaa viatu refu.
Wa mkoa, niseme kutoka moyoni, ingalau mimi na mashabiki zangu ambaye wengine wapo, lakini mimi katika mtu ambaye namkubali kumfuatilia ni wewe mkuu wa mkoa. Nakushukuru sana mkuu wa mkoa kwa siku ya leo kuniheshimisha, kunipa nafasi hii ya kuongea. Nikiongea kama mfanyabiashara, naungana na mwenyekiti wangu kwa kulipongeza jeshi la polisi, tunashirikiana nao vizuri sana, lakini kuna baadhi wachache tunaishi nao kwa visasi. Na nishauri mkuu wa mkoa kama alivyoongea mwenyekiti wangu na halmashauri zote ziliopo Dar es Salaam ni jiji la biashara, lakini kiukweli niwaambie manispaa zetu zinapoteza pesa nyingi sana huku mtaani kwetu, kwani biashara zetu zinatugharimu kutoa pesa ambazo haziingii kwenye serikali zetu kutokana na leseni zetu. Leseni zetu tunazoendesha biashara zetu za bar, night club, grocery, sheria yake ni ngumu. Kwa hiyo ikifika mida saa 6 ndio yule muda leseni yako haikuruhusu, inabidi ufunge, watu wamejaa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tukiangalia tuna wahudumu, tuna makaunta, tuna makodi mbalimbali, wasimamizi wasema 23, tunalipaje? Kwenye hili mwenyekiti, naungana na wewe, tunakuomba mkuu wa mkoa utusaidie. Sheria inatubana, manispaa mnapoteza pesa nyingi sana. Hiyo leseni yenu ya vileo ya 42,000 kwa miezi 6, wengine wanatoa kwa siku moja tu na haina risiti. Nikisema hivyo namaanisha kuna wasimamizi wengi wengine wapo mitaani. Basi mtuangalie hata kwa wale watu ambao wanafanya biashara zao kubwa kubwa kidogo, ambao wanaingizia pato serikali yetu. Kungekuwa na sheria ndogo ndogo za kimanispaa za mkoa ziweze kuamini kuwashikilia hao watu, ili mradi kuweza kufanya kazi kwa uhuru. Yule asiyeweza aache. Kuna hela mnaipoteza hapo waheshimiwa. Kama hiyo 42,500, 42,000 ya miezi 6 kwa wale wanaokiri kabisa wanafanya biashara na sheria zingine wanazifuata. Ukimwambia hata alipe 100,000 kwa miezi 6 analipa, tunalipa. Kuwe na sheria ndogo ndogo ambazo za huu mkoa wa Dar es Salaam, mkoa mkubwa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi naamini wewe ni sikivu sana, hili tutaenda kulifanyia kazi, na wakuu wa wilaya wetu mpo, Mr. Komba. Na waheshimu viongozi wote mliopo hapa. Hakuna mfanyabiashara ambaye ni kaidi asiyefuata sheria, lakini sisi hatuuzi bangi, sisi tuna leseni. Ukija pale ukigeuka kwenye kaunta yangu kuna vibali zaidi ya 12 viko pale, vyote tunalipa kodi. Kwa hiyo ndugu zangu wote mliokuwa mbele, sisi wafanyabiashara ni watoto wenu, hatuna kisasi na nyinyi wala hatuna nia mbaya, tunawaheshimu na tunatii mamlaka zote. Kwa hiyo tunachoomba ndugu zangu, hii sheria ya leseni ya vileo ibadilishwe na taratibu zingine.